Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bado tupo katika juma la Pasaka. Haleluya. Na watu ambao hawajui message ya kwanza ya Pasaka walipokea wakina mama walipoenda kwenye kaburi wakaambia yupo amefufuka. Nisikia wakina mama mlipewa message ya resurrection. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakina mama mmepewa message ya kufufuka kwa Yesu. Na ndio maana umeona Mungu kama kuna move anaifanya katika kiwango sasa hivi, ni anainua wakina mama katika level isiyo ya kawaida ili waweze kumtumikia Bwana. Mtu akija na andiko moja akasema Paul amesema wanawake wasihubiri, mwambie hii imeandikwa katika Yoeli. Siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, Roho wa Bwana atakaa juu ya mwanamume na mwanamke. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, haleluya. Bwana, nitasema dakika chache, then tutamsifu Bwana. Kusanyiko hili ni la maana sana. Apostle ameongea, hamna neno lingine unaweza kuongeza zaidi ya neno alilosema kwa habari ya dhabihu ya sifa. Haleluya. Katika maisha ya mwanadamu, katika njia na safari yake, watu wengi kanisani, ukisikia mtu anakwambia amemshukuru Bwana, ni kwa sababu kuna kitu Mungu amemfanyia. Lakini hakuna mtu kuna wakati anamshukuru Mungu kwa sababu ya nini Mungu atafanya. Haleluya. Bible inasema palikuwa na mtu mmoja kwa jina la Yakobo. Yakobo alipokosana katika nyumba ya baba yake, Bible inasema Yakobo akachagua kusafiri. Mwambie jirani yako upo njiani unasafiri. Mwambie kinganga, tafuta unaimeshi naye style. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alinibariki na brother, tunaishi naye style wote tupo loki. Haleluya. Tafuta unaimeshi naye style. Haleluya. Relax, ndio Mungu alivyotuumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Bible inasema Jacob aliposafiri akafika mahali akasema niweke kikao nilale mahali hapa. Bible inasema mahali alipolala ilikuwa ni kichaka na ilikuwa ni usiku kama huu. Haleluya. Mwambie jirani yako usiku sio wa kawaida. Usiku sio wa kawaida. Tafuta ile style. Haleluya. Unamuongelesha mtu akuongelesha. Tafuta ile style. Haleluya. Bwana asifiwe. Bible inasema Jacob akasema nilale. Na Bible inasema anapotaka kulala Jacob, pana kichaka, pana msitu. Lakini anapolala Jacob ni mahali pale pale Father Abraham miaka mingi iliyopita Bwana aliweka naye agano. Abraham akajenga mawe, akaweka agano na Bwana. Jacob akajichanganya. Mwambie jirani yako umejichanganya sana. Yaani encounter umejichanganya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, kuna timing ya kimbingu unajichanganya. Sio unataka, but there is a divine timing. Mungu anaiachilia ili Mungu abadilishe lifestyle yako. Jacob kabla ya hii encounter, Bible inasema Jacob alikuwa mtu anakaa hemani. Muda wake wakati ndugu yake anajifunza kuwinda ili apate chakula na kitoweo kwa habari ya maisha yake. This man called Jacob alikuwa akikaa hemani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alitoa dhabihu maisha yake kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Jacob alipopigiza kichwa chini, Biblia inasema Jacob akaamka. Mwambie jirani yako amka. Amka. Bwana asifiwe. Hey, mwambie jirani yako zipo aina nyingi za usingizi. Amka. Kuna usingizi ukilala unakufa. Mwambie kuna usingizi ukilala unakufa. Kuna usingizi ukilala unabadilishiwa. Kuna usingizi ukilala adui anapanda. Amka. Bible Wake. Mwambie jirani yako, amka kwenye usingizi wako. Sio Bwana amekupa, amka. Hey, kuna majitu yanatembea lakini yaani nikalala, opportunities zinampita. Haleluya, hivi naongea na watu mahali hapa. Bwana asifiwe. Opportunities zinamkatisha. Bible inasema neno la kwanza Jacob akasema, mahali hapa kuna Mungu nami. Mwambie jirani yako, nami. Kumbe tangu saa 12 pana Mungu mahali hapa. Sikujua. Hey, Mungu sio issue ya theology. You have to experience. Ndio maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kujua kuhusu Mungu na kujua Mungu. Kujua kuhusu Mungu it's religious. Kujua Mungu ni mahusiano, it's koinonia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hey, kuna watu bado hawajajua kama Mungu yuko mahali hapa, na wakumbusha, amka. Mahali hapa iko Mungu katika jina la Yesu. Why? Kwa sababu kuna opportunity. Hey, haujakusanyika ili uondoke kama ulivyokuja. Nataka nikwambie kuna encounter Adonai ameikusudia ikae juu ya maisha yako, lakini haukujua. Hey, hauioni kama umelala. You have to wake up, wake up, wake up, wake up. Mwambie jirani yako, amka, amka. Tafuta nimeishi na style, mwambie amka. Hey friend, amka. Alipokuwa amelala, Bible inasema akaona ngazi, sehemu ambayo Bible inatambua kama kichaka, msitu. But the man called Jacob alipopitiza kichwa, akaona ni sehemu yake ya kupanda. Bwana asifiwe. Sikiliza hii ngazi. Haisemi walikuwa wakishuka na kupanda. No, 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 no. Inasema walikuwa wakipanda na kushuka. Mwambie jirani yako kuna ngazi mahali hapa. You can climb to Adonai. Unaweza ukaenda kwa Mungu aliye hai, na ukishuka ushuki empty, unashuka na majibu yote. Hii story beautiful, haiishi kwa haya aliyoyaona, inaisha kwa nini alifanya. Bible nasema akakusanya yale yale mawe. Hii sehemu ilikuwa inaitwa nini? Luzu. Akakusanya mawe. Basi hii sehemu inaitwaje? Inaitwaje? Round table. Hey, hii wameita wao. Sikiliza nini Jacob alifanya. Abraham baba wa imani alienjoy paitwa Luzu hivyo hivyo. Jacob alipoamka alichukua dhabihu yake ambayo mama yake alimfungia, akamimina yote juu ya ile madhabahu. Akasema huu mji hautakuwa kibiashara, hautaitwa Luzu tena, utaitwa Bethel. Ah, come on, come on, come on. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza story haishii hapo. Story nzuri, wakati yuko Padan-Aram, Mungu anapomtokea akamwambia, I'm a God of Bethel. Hamwiti, asemi Mungu wa Luzu. No, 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 no. Mungu anaheshimu covenant unaoweka naye katika jina la Yesu aliye hai. Jacob alipoiweka haikutokea siku ile ile. He wait for many years. Ngoja nikwambie, dhabihu ya shukrani, nataka nikwambie, inaweza isitokee leo, inaweza isitokee kesho. Soma Abraham sura ya 15 akamwambia Bwana, nitajuaje itatokea? Mungu akamwambia, hey, okay, lete kondoo, lete njiwa, pasua mahali hapa, give me sacrifice. Muulize mhubiri yoyote kama sura ya 16 Abraham alipata mtoto. Ikamchukua Abraham miaka mingine mingi. Wakati Abraham akasema, hey, ngoja nichukue ajili. Afu Bwana anamwambia, hey, sikusema kwa ajili. Haleluya. Ni neema Mungu ameiachilia. Shika sacrifice yako ambao unasema, hey, nimejua mahali hapa na inawezekana wakati Mtumishi amesema toa, umetoa kwa mazoea, lakini sasa hivi umejua yuko Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mabadiliko katika maisha ya Mkristo yanatokea kwa staili hii, sio ile ambayo unaambiwa, ile inayotoka ndani mwako. Hamna mtu alimwambia Jacob, "Toa chupa yako ya mafuta," lakini Jacob akasema anataka kutoa chupa yake ya mafuta. Every